Mkuu wa wilaya ya Pangani Zainab Abdallah amesema basi la kampuni ya Moa ambalo leo lilitumbukia baharini likiwa linatokea ndani ya kivuko kuingia nchi kavu Pangani tayari limetolewa kwenye maji kwa kuvutwa kwa kamba na tingatinga, na kwa sasa huduma zinaendelea kama kawaida, na ambapo amewapa pia pole wanapangani na Watanzania kwa taharuki na kusema wanafuatilia ili matukio kama hayo yasijirudia tena. Ayo TV imeongea pia na mashuhuda wa tukio hilo ambapo wamesimulia namna ambavyo walishuhudia gari likizama ndani ya maji.
Ndugu zangu wananchi wa Pangani pamoja na Watanzania, leo tumepata changamoto kidogo mida ya saa 6 mchana, feri ikiwa inatoka Pangani mjini kuja Bweni, wakati inashusha abiria pamoja na kushusha magari, gari moja aina ya Moa ambayo inahudumia wananchi wa Pangani kwenda Tanga ilipata changamoto ya kufeli breki, kwa hiyo ikapelekea kuweza kuzama katika mto wetu wa Pangani. Kipekee nimshukuru sana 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 Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuendelea kuwasiliana na sisi moja kwa moja kufuatilia tukio hili, lakini pia nawashukuru wakandarasi Shandong Luqiao Limited ambao ndio wanatengeneza daraja letu la mto Pangani kwa kuweza kuitikia kwa haraka na kuja kutoa ushirikiano wa kutosha katika kuitoa ile gari kwenye mto. Nawashukuru sana vijana wa Pangani ambao wana utaalamu wa masuala ya kuogelea na kudive kwa ushirikiano mkubwa ambao wameutoa katika kuinusuru hii gari. Ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kwamba hakukuwa na mtu yoyote ndani ya gari, dereva alifanikiwa kutoka, hakukuwa na abiria na hakuna kifo wala madhara aina yoyote kwa binadamu. Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru tumeweza kulitoa gari salama na huduma za kivuko zinaendelea kama kawaida. Niwapo pole wanapangani na wanatanga kwa taharuki ambayo imejitokeza, lakini sisi kama viongozi tunaendelea kufuatilia kwa karibu ili kuhakikisha matukio kama haya hayajirudii tena. Niwahakikishie wananchi wa Pangani kama mwenyekiti wa kamati ya usalama wa wilaya, usalama huko wa kutosha, tuendelee kufanya shughuli zetu kama kawaida.
Feri ilijitahidi kuzuia, lakini katika hali ya sio ya kawaida, kwa sababu feri iko kwenye maji na changamoto zilizopo, basi ikashindwa na ikaingia kwenye maji. Ni service vizuri, kwa sababu inaonekana sina weka sana, lakini inawezekana gari haina breki za kutosha, na inawezekana wakati wa kuweka gia, kubadilisha gia, kuweka katika taratibu za kuweza kufanya kazi vizuri magari. Kwa hiyo nafikiri service ni za muhimu sana.
Okay, mimi kwa majina naitwa Burhan Bakari Twenye, lakini kwa hapa maskani ya kijiweni maeneo ya Bweni Pangani wananiita MC Katoto. Majira ya saa 7 nafikiri, sawa, gari ilikuwa inakuja Moa, wakati inakuja inapanda mlimani ikafeli breki. Sawa, baada ya kufeli breki nafikiri kitu kidogo, mistake kidogo ilitokea. Wakati ilivyofeli ilivyorudi nyuma likapush mashine ya feri, feri nayo ikarudi nyuma tena, gari ikaelekea, lakini kuelekea mtoni imezama tu upande wa chini, kwenye dereva bado kupo juu. Hakuna mtu aliyopata madhara zaidi ya mizigo. Dereva pia alipata utaratibu wa kujirusha na kutoka nje.
Ni ile utaki utaenda, unataka utaenda.
Wewe ndio ulinipigia? Eh.
Ya.
Hapo sasa mteremko huo hapo.
Haya, poa.
Twende.
Niko huku ng'ambo ya bweni nashuhudia tukio.
Hapo haikati.
Ya.
Hiyo wafata wapi?
Haya.
Unaona alipomia nyuma huko? Kwa sababu ile gari iko kwenye gia.
Haya. Wewe tutaongea kwa